Mungu kwa kutupa baraka, kiongozi kama huyu sasa wapi tutampata? Ninasikia kelele hizo, ninasikia kelele huko, wana Tunduru msidanganyike chochote, huyu Alushebu kwa Chikambo na lolote, si munataka amani ya wakati wote, basi Oktoba twendeni tukatiki wote kwa Chikambo. Baba, dada, dada, kaka, mimi na wewe twendeni tumpe kura nani? Mimi na wewe twendeni tumpe kura. Kwa maslahi mapana, hakuna mwingine weshangu wa mama, maendeleo kwa pana, hakuna mwingine wechagua mama. Wajibikaji kazini, mtenda haki, mtu wa watu wakati wote yuko wapi? Kura yangu ni nani akushitaki? Kura yangu mimi ya Chikambo basi, naiona Tunduru ipo mikono salama, naiona fahari tukongoza na mama. Hizo shule za zahanati zitajengwa, inateta jiji nitupe mama zamana. Eti nasikia mikopo kwa kina mama, tunasikia mikopo hadi kwa vijana, tunasikia atasimamia mama chakere bora kubali lawama. Oya, naiona furaha, naiona fahari ya maisha, na kuna kule ambako hatujafika, naziona ziki kwetu sio mama Chikambo natuwakilisha. Eti nasikia mnataka zahanati, eti nasikia miundombinu haiko safi, eti nasikia mnataka maendeleo kwa kasi, eti nasikia mnataka kiongozi safi. Oya, mimi na wewe twendeni tumpe kura nani? Mimi na wewe, oya, twendeni tumpe kura nani? Lile. Oya, wetu anataka sampa kura zote. Wapinzani mambo magumu, msituchoshe. Na kama mjumbe umesusa siuondoke, na kama unaitaka mimi nitakupa. Oya, sisemu ya leo wanangu hatuchezi hivi. Sisemu ya leo hatuchezi mapiano. Sisemu ya leo tunacheza singeli bugani. Wote gaza. Weka njuka. Tena gaza. Oya we, weka njuka. Oya gaza. Weka njuka. E bwana,
Asante sana we dada sikuzani, asante sana we mama sikuzani, mimi mani napiga magoti mbele yako, kusema kweli nitakukabidhi.
Tunaingia. Hodi hapa uwanjani tunaingia. Hodi hapa uwanjani tunaingia. Hodi hapa uwanjani tunaingia. Tumekuja ujumbe wetu kuhusu mkutano. Mkutano huu ni muhimu kwa wanachama. Wanachama Karibu mbunge wetu wa jimbo Tunduru Kaskazini, karibu sana.
Mbunge wetu wa jimbo Tunduru Kaskazini, karibu sana.
Karibu mbunge wetu wa jimbo Tunduru Kaskazini, karibu sana.
Mbunge wetu wa jimbo Tunduru Kaskazini, karibu sana.
Pole safari ndefu kufika hapa kuja kutukomboa wananchi.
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 Leo tunafurahi kwa kumuona nyota Mabrazameni kaka Kuchi.
Tunafurahi kwa kumuona nyota Brazameni kaka Shabani.
Leo tunafurahi kwa kumuona nyota Mabrazameni kaka Shabani.
Tunafurahi kwa kumuona nyota Brazameni kaka Shabani.
CCM CCM
Oe, Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1.
CCM CCM.
Oe, Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1.
Dogo wale wanajua
CCM namba 1.
Kuja kwako.
Kwetu sisi ni faraja na tena umeonyesha moyo kuja kutukomboa.
Wanachama wa CCM
Tusijali mfumo huu.
Wanachama
CCM nambari wani, wanachama tushikamane. Iena, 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 CCM nambari wani. Iena, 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 CCM nambari wani. CCM, CCM, mimi mwenyewe CCM, uzalendo na mfuata nani? Iena, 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 CCM nambari wani.
Mdogo, nilelewa mdogo, sasa nimekuwa ninaitwa mama mdogo.
Iena, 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 CCM nambari wani. Tusijali mfumo huu. CCM nambari wani, wanachama tushikamane. Kweli ana uwezo wa kuongoza Tunduru, sisi tunawaeleza. Kweli ana uwezo wa kuongoza Tunduru, sisi tunawaeleza.
Tumeamua kukulinda dada Siku, tumeamua kukulinda dada Siku, imani yetu yote ipo kwako dada Siku, tegemeo letu lipo kwako dada Siku.
Tumeamua kukulinda dada Siku, tumeamua kukulinda dada Siku, imani yetu yote ipo kwako dada Siku, tegemeo letu lipo kwako
Na wananchi wote wa kijiji chetu hiki cha Machemba, salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu wananchi, kama nilivyotambulishwa, mimi kwa majina naitwa Sikudhani Yasini Chikambo. Mimi ndio mgombea wa ubunge wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini kupitia chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, CCM safi. Ndugu zangu, awali ya yote na mimi napenda sana nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kukutana hapa, wala si kwa ushujaa wetu, bali ni kwa mapenzi yake. CCM safi. Lakini pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru na nyie. Jamani, mmefunika kombe, asanteni sana. Asante kwa kuja. Nikiangalia sura zetu tulio wengi hapa ni watu wazima, lakini mmesimama toka muda mrefu, hasa kwa ajili ya kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, na mtusikilize sisi wagombea tunaotokana na Chama cha Mapinduzi. Jamani, nimewapenda sana na mmenipa deni kubwa, asanteni sana. Ndugu zangu, kama walivyosema viongozi waliosimama hapa, lengo letu sisi ni kuja kuwaomba kura, muendelee kuamini Chama cha Mapinduzi na kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla sijafanya kazi hiyo ya kuomba kura, naomba niseme maneno machache kama ifuatavyo. Kama nilivyotambulishwa kwamba mimi natokea tarafa hii ya Nampungu, na bahati nzuri mnafahamu sisi Nampungu tulikuwa wagombea wawili na kaka yangu Cheka Zembe maarufu Marekani, uongo kweli? Kwa hiyo sisi tulikuwa wawili, lakini nafasi iliyokuwa inagombewa nafasi moja. Kwa hiyo niseme kwamba katika nafasi hii na vikao mbalimbali vya chama vikaona awamu hii tumpeleke mama, na sio mama tu, mama anayeweza. CCM safi! Na sio mwingine ni mimi ndugu yenu, lakini kwa bahati nzuri nimekuwa nikifanya naye mawasiliano. Sisi wakati tunaanza mchakato wetu tulikubaliana atakayeshinda basi tunamuunga mkono, na kwa bahati nzuri mimi nafanya naye mawasiliano, mara nyingi naongea naye. Amewapa salamu nyingi sana na amesema maneno mengi, lakini kubwa zaidi amewaomba muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Marekani safi! Na mwanamke ambaye nategemea mtanipa kura nyingi, na kwa umuhimu wa maji, naomba niseme kitakuwa kipaumbele changu kuhakikisha tunapata maji, kwa sababu nafahamu maji ni muhimu. Kila mmoja akimwangalia mwenzake, hata ukimuuliza mwenzangu leo hujagusa maji, kila mtu amegusa maji, iwe kwa kunywa chai, iwe kwa kunawa uso, iwe kwa kuchukua udhu, kwa kufanya jambo jingine lolote, lakini tumegusa maji. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba maji ni muhimu, muhimu kwa kila binadamu. Naomba niseme sana ndugu zangu, na niwahakikishieni nitakuwa mstari wa mbele. Na bahati nzuri mama yetu Mama Samia lengo lake kubwa ni kumtoa ndoo mama kichwani. Kwa hiyo mimi kama mama nitahakikisha nasimamia huo mradi wa maji. Kwanza tujue kuna tatizo gani, kama miaka mitatu bado hujafanya kazi, tumekwama wapi? Na bahati nzuri mimi mkiniamini, cha kwanza mimi nitakuwa na mfuko wa jimbo. Ukiacha pesa za halmashauri, ukiacha pesa za serikali kuu, lakini mimi nitakuwa na mfuko wa jimbo. Nitakuwa na mfuko wa jimbo ambao utakuwa na kamati, tutaona ni mambo gani tunaongeza nguvu, lakini hasa kwenye swala la maji. CCM safi! Lakini jambo jingine, swala la umeme. Tunamshukuru mama yetu ameleta umeme. Ameleta umeme kwenye vijiji vyetu, lakini umeme haujasambaa kwenye vitongoji. Na maelekezo katika kipindi hiki tunachoelekea ni kuhakikisha umeme unashuka kwenye vitongoji. Jamani, umeme ni muhimu, umeme ni muhimu katika kila mahali, na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Umeme unafanya kazi nyingi. Pitisha maji hapa.
Sasa hivi nimepata maji baridi. Kuna vitu ambavyo kule nyuma havikuwepo. Lazima tuseme ukweli na kumwogopa Mwenyezi Mungu kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kuna vitu vinafanyika na vitu vingine bado, lakini ni serikali hii pekee ambayo itakuwa na uwezo wa kuhakikisha hiyo miradi mingine tunaendelea nayo. CCM safi! Machemba safi! Kwa hiyo nimezungumzia swala la umeme, lakini niwahakikishieni katika awamu hii umeme utafika kwenye vitongoji kwa wale ambao walifika pale mjini, na mikutano ya Mama Samia mnamsikia kila anapoongea, ni kuwasisitiza wananchi umeme utafika kwenye vitongoji. CCM safi! Lakini kuna swala lingine, swala la madarasa yetu. Na mimi nimeiona ile shule, shule ni chakavu na madarasa yako machache, na tunatamani watoto wetu wasome kwenye maeneo mazuri. Jamani, wakutendele ngalalane weji wa CCM. Hivi jamani, nena mbuzi, mliwahi kumwona mtu anatembea bila kichwa? Mwawahi kwa kumwona mtu anakwenda bila mtwe? Ni lazima awe na kichwa. Kichwa chetu sisi ni Mama Samia. Haya mambo yote yako kwenye ilani yetu kuhakikisha tunapata madarasa. Lakini mimi kama mama ambaye na mimi ni mzazi, natamani kuona watoto wetu wanakwenda kusoma kwenye shule nzuri zenye madawati, shule inayopendeza kama ilivyo katika maeneo mengine. CCM safi! Safi! Niliona na mimi nilisemea jambo hili, na bahati nzuri mimi mwenzenu, mimi Sikudhani, mtakayenipa nafasi hii, mimi bungeni siendi kuuliza njia. Mimi nilishakuwa mbunge wa viti maalum, na miongoni mwa maeneo ambayo nilitembelea hata kijiji hiki tulifanya mkutano pale nikiwa mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo ngangao la kuuza bitara, ninafahamu, nina uwezo wa kumfikia waziri yoyote, iwe wa kilimo, iwe wa afya, iwe wa maji. Siendi kutafuta njia na pamani pa kupita. Mimi ni kuwaomba tu nyie mtoe kula nyingi, tena kula za kishindo. CCM safi! Safi. Lakini naomba nimalizie kwa kusema kuna swala wamezungumza pia, swala la kituo cha afya. Ni kweli kwa mujibu wa sera zetu za serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kupata zahanati kila kijiji, lakini kupata kituo cha afya katika kila kata. Tumeona tu katika awamu hii tumeongeza vituo vya afya. Kuna kituo cha afya na Mpungu, kuna kituo cha afya Masonya, lakini kuna kituo cha afya kingine huku na Kapani. Naomba niseme ndugu zangu, swala la kituo cha afya ni swala muhimu, na kwa sababu kituo cha afya kinachotakiwa kinawasaidia hata wakina mama wajawazito wanaposhindwa kujifungua, kituo cha afya hicho ambacho tunategemea kukipata kinafanya hiyo kazi. Naomba nisisitize sana, mtakaye kwenda kumchagua mimi na mheshimiwa diwani, sisi ni mashawishi, tunakwenda kuwa mashawishi, tunakwenda kupambana kwenye ile miradi ya kitaifa inayotakiwa ifike kwenye jimbo letu, tuhakikishe ile miradi inafika. Inayotakiwa ifike kwenye kata yetu tuhakikishe inafika, lakini inayotakiwa kufika kwenye kijiji chetu tuhakikishe ile miradi inafika. CCM safi! Na sehemu nyingi wanawaambia, unajua kama una shawishi mwema, hata ukitoka leo ukienda legeza mwendo, hata kama umeenda kwenye sadaka, kama ngali shawishi wambone mwenga hujaniza. Ah, jamani chalile nga hujaniza. Kama una shawishi mwema mwenye kujaniza, we naomba ndugu yenu, mimi nitakuwa shawishi mwema kupalikuza dakana apite nawe ni ashawishi anankulaga kuziza wazi kupelaga nyama nenga shawishi watele. CCM safi! Naomba nimalizie kwa kupiga magoti mbele yenu. Haya magoti heshima kwa kina baba na hasa wale wapiga kura. Niwaombe sana, itakuwa mara ya kwanza kama walivyosema wenzangu kumpata mbunge mwanamke, tena miao ndugu yenu, na sio tu mwanamke, ni mwanamke anayeweza. Ninaomba mniamini mimi na wakina mama wenzangu, niwasisitize tukalete ngongongo kumzigo, tukaende kula ngaya lilama ngayele. CCM safi!
Wa CCM kwa kura nyingi, na bahati nzuri kura zinapigwa hapo hapo, tutaziona. Kwa hiyo kama kweli tunataka maendeleo, endeleeni kuchagua viongozi wanaotokana na CCM ili tukamilishe miradi ya maji, zahanati na mengine mengi ambayo yamesalia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na wapenda wote wote. Sisi.